Tulimwomba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan awe mgeni rasmi wa tukio hili muhimu la siku ya mazingira duniani. Na nilipokaa na Mheshimiwa Waziri, naibu mawaziri na viongozi wengine waandamizi wa wizara yangu ofisini kwangu pale, tukajua ratiba za rais ni ngumu kidogo, na tulisema kwa uzito wa shughuli hii tungetaka sana Mheshimiwa Rais ashiriki yeye mwenyewe kama mgeni rasmi. Kwa hiyo tukawa tunapiga hesabu namna ya kumpata Mheshimiwa Rais huku tukijua ratiba ni ngumu. Kwa hiyo tukakubaliana kutengeneza utaratibu utakaomfanya Mheshimiwa Rais ashindwe namna ya kufanya na aje kwenye shughuli yetu. Tukaweka ratiba nyingi kidogo, maana tulijua atakapoona ratiba yake ngumu atasema aende makamu au aende waziri mkuu. Kwa hiyo tukakubaliana tutengeneze ratiba ofisi ya makamu wa rais pale ambayo inaonyesha kila mtu anaenda tarehe ngapi. Kwa hiyo wote tukapangiana siku ili rais aone hakuna wa kumtuma, kila mtu ana kazi ya kufanya. Lakini mwisho wa siku kwenye ile ratiba ambayo nilipangiwa mimi, na mimi rais akanituma mahali kwenye shughuli nyingine tofauti na mazingira, na jitihada zetu za kukwepa hazikufanikiwa. Mwisho wa siku Mheshimiwa Rais alinielekeza mimi ndio nije kumwakilisha kwenye shughuli hii. Lakini tulipojenga hoja ya uzito wa shughuli, Mheshimiwa Rais hakuishia hapo. Ameenda safari kuwakilisha taifa letu kwenye safari muhimu sana ya kikazi nchini Urusi, na mamlaka ya urais nayo akanikabidhi.